Bana, hiyo video ambayo unaitazama hapo juu ni miongoni mwa video ambayo mpaka sasa hivi ina trend zaidi katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Video ikionyesha baadhi ya wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM wakiwa wanarudisha bana baadhi ya kadi, lakini pia sio kadi tu, kama ukiangalia kwa makini pia kuna pikipiki pia ambazo zimerudishwa pamoja na baiskeli ambazo waliweza kupewa au ziliweza kugaiwa na Chama cha Mapinduzi. Video hii pia imeenda viral zaidi, kila mmoja akiwa anatamani kuizungumzia, lakini kila mmoja kutamani kufahamu kwamba hii imetokea mkoa gani, lakini pia why issue hii imetokea wakati huu ambao ni wa kampeni. So kumekuwepo na maneno mengi au kila mmoja anazungumza kwa upande wake kwamba hii itakuwa imetokea mkoa gani, lakini pia hii ni issue ya kweli au imepangwa au mpaka tatizo au chanzo hasa cha video hii kuweza kutrendi katika mitandao mbalimbali ya kijamii, sababu kubwa hasa ni nini? Unaambiwa kwamba hii imetokea bana na wananchi hawa, wanachama hawa wameamua kurudisha pikipiki zile ambazo waliweza kupewa, kitu ambacho kila mmoja anatamani kufahamu kwamba baada ya pikipiki kurudishwa Chama cha Mapinduzi kitakuwa kinasema nini, lakini pia shinikizo pia la watu mbalimbali kwamba itakuwa, ingawa mpaka sasa hivi tunavyozungumza hakuna taarifa rasmi kutoka kwa Chama cha Mapinduzi, especially kikiwa kinaeleza sababu hasa ni nini hasa ya pikipiki hizi kurudishwa, lakini wao mpaka sasa hivi ni nini hasa ambacho wamesha kiplani mpaka sasa hivi hawajazungumza hicho chochote, lakini pikipiki, baiskeli zimerudishwa. Lakini pia pale mkoani Tanga niliona pia miongoni mwa wanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM baada ya kukatwa kwa Ummy Mwalimu wakatishia pia kurudisha kadi zao na mambo akawa ndivyo sivyo. Na issue imetokea pale Mtwara ambapo tukio hili maana limekuwa limeibua hisia nyingi zaidi za watu kufahamu na kutaka kujua kwamba kwa nini wananchi wa Mtwara waliamua kurudisha bana pikipiki hizi pamoja na baiskeli ambazo zilitolewa kama msaada na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku pia wengi wakiwa wanasubiria kwa hamu sana kuona kwamba Gwajima atakuja na nini kwa siku hii ya leo, lakini pia ni nini hasa ambacho atakizungumza bana kwa siku hii ya leo baada ya kuja na zile hoja zake ambazo alisema kwenye tarehe 24 au 25 atakuja na yake mengi zaidi ambayo atakuja kuzungumza, ambapo nchi itakuwa imesimama. So unaweza kuona pia hali sasa hivi ya kisiasa nchini ni kama kuna kama wimbi fulani ambalo sio zuri by the way, lakini huku pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa anawataka pia viongozi wa dini pamoja na watu mbalimbali kuendelea kuliombea taifa ili libaki salama. Kwa upande wako maoni yako ni yapi? Na maoni yako hapo, lakini kubwa zaidi usisahau na kusubscribe channel yetu ya bmmbashatv.
Kusubscribe, kulike na kushare na kucomment bmmbashatv ili na wengine waweze kupata huu uhondo. Aisee, shukrani sana kwa ambao umeitazama, lakini usisahau kubonyeza alama ya kengele. Asante.